Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Pete. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Sebastian Ngasa, anapatikana kwa simu yake ya 0744 78 49 39, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Napatikana kwa simu yangu ya 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulisha pale ambapo mara baada ya Kisandu kuzungumza vile kwa mfalme, mfalme akampa nafasi ya kupiga mbila yake. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya tano. Kila mtu alishangaa uamuzi wa Mfalme Chipote tena kwa mtu aliyekuwa anataka kumuua. Alikuwa ameshangaa sana kila mtu. Leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya watu wa Senguna. Kila mmoja na haki, na ndio maana wote niliwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Sasa kwa nini huyu kijana tusimpe nafasi? Mfalme Chipote alizungumza huku akizunguka kiti chake na kisha akaendelea. Aliendelea kuzungumza. Mzee Chundu, nikikuuliza una uhakika gani huyu kijana ni muuaji, utanipa majibu na ushahidi? Mzee Chundu alikaa kimya. Alikaa kimya tu Mzee Chundu huku kichwa chake akikiinamisha chini. Ni kweli hakuwa na uhakika kabisa, lakini ni chuki tu na wivu kwa Kisandu. Alikuwa na chuki tu mzee yule. Chude, na wewe pia unaweza kunipa ushahidi kama huyu ni muuaji? Vile vile Chude alibaki kimya huku katulia kama maji mtungini. Mfalme Chipote aliwageukia wanasenguna waliokusanyika siku ile na kisha kuwauliza. Aliweza kuwauliza, kuna mtu yoyote anaweza kunipa ushahidi huyu ni muuaji? Aliweza kuuliza mfalme. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na ushahidi, na tena wengine ndio ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kumuona Kisandu katika ardhi ya Senguna. Hakuna aliyeweza kujibu. Basi kama wote hamna ushahidi, naombeni tumpe nafasi, kwa sababu leo ndio siku pekee ya kufanya hivyo. Hakuna aliyeweza kuamini kama maneno ya upole kama yale alikuwa anatoa Mfalme Chipote. Haikuwa kawaida yake kabisa, haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa Mfalme Chipote kuwa mpole kiasi kile. Alikuwa anasifika kwa roho ya ukatili. Alikuwa hajawahi kabisa kuwa mpole kama vile. Karibu kijana. Mfalme Chipote alimkaribisha Kisandu huku yeye akirejea kuketi kwenye kiti chake. Ilikuwa ni nafasi pekee kwa Kisandu katika maisha yake. Kabla ya kuanza kupiga mbila, Kisandu aliomba nguvu kwa mizimu ya Senguna ya kumwezesha kupiga mbila bila uoga na hofu yoyote. Alitoa mbila yake na kisha kuanza kupiga akiwa ameketi chini. Aise, kila mtu alijikuta akifurahia. Alikuwa amevutiwa sana na namna mbila ilivyokuwa inapigwa. Kila mtu alikuwa anafurahia. Kila mmoja alikuwa anafurahia, na kwa upande wa Mfalme Chipote furaha ilizidi, ikampelekea hadi kutoka na machozi. Alikuwa analia kabisa Mfalme Chipote. Kisandu alikuwa amemkumbusha mbali sana jinsi alivyokuwa anapiga mbila ile. Hakuwa na tofauti kabisa na ilivyokuwa kwa marehemu baba yake. Hakumuona tena Kisandu, ilikuwa ni picha ya baba yake akipiga mbila. Alijikuta akimpenda sana Kisandu, alijikuta anampenda. Mfalme Chipote alikuwa anapenda sana mbila tangu akiwa mdogo, na marehemu baba yake pia alikuwa anatumia mbila kumbembeleza kabla ya kulala. Alimfundisha pia kupiga mbila, lakini kwa bahati mbaya siku moja alipata ajali na kupoteza vidole vitatu vya mkononi. Kwa hivyo alikuwa anashindwa kupiga mbila. Alipata ajali ya vidole Mfalme Chipote. Hii ilipelekea kabisa kushindwa kupiga mbila tena. Baba yake mara baada ya kuzeeka akamtafutia mtu maalum kwa kazi hiyo ya kumpigia mbila, na desturi hiyo ilikuwa imeendelea mpaka alivyofariki. Kisandu aliendelea kupiga mbila huku akiendelea kuomba mizimu ya Senguna imsaidie aweze kushinda. Kadri alivyokuwa anazidi kupiga mbila ndivyo watu walivyokuwa wanazidi kuvutiwa naye. Walimsogelea na kumzunguka kwa karibu kabisa. Ndege wa angani pia walikuwa wanarukaruka kutoka mti huu kwenda mwingine. Walikuwa wanafurahia pia kwa sauti nzuri za mbila ile. Walikuwa wanafurahia pia. Mara baada ya dakika 15 kuisha, Kisandu alimaliza kupiga mbila ile. Watu wote walimpigia makofi, Walikuwa pia wanamshangilia kwa kuimba kwamba yeye ndiye mshindi na si Chude. Walikuwa wamefurahishwa sana na upigaji ule wa mbila. Mfalme Chipote mara baada ya kuona vile, alimsogelea na kumkumbatia kwa furaha na akamwambia kwamba wewe ni baba yangu. Alimwambia vile Kisandu. Alikuwa amemwambia vile Kisandu. Maneno haya yalimtisha sana Kisandu. Hakuelewa kabisa ni kwa nini mfalme alikuwa amemuita vile. Hakuelewa. Walikumbatiana kwa muda, lakini mfalme alikuwa anaendelea kulia kwa furaha. Alikuwa analia tu mfalme. Hakika wewe ni mshindi. Upigaji wako umenikumbusha jinsi baba yangu alivyokuwa anapiga mbila. Hauna tofauti kabisa na yeye. Na kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitafuta mtu anayeweza kupiga mbila kama ilivyokuwa kwa baba yangu. Hatimaye leo nimekupata. Karibu sana katika ngome ya ufalme wa Chipote. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Kisandu aliuliza. Alikuwa haamini kabisa kama alikuwa anazungumziwa vile na mfalme. Alikuwa haamini. Alikuwa haamini kabisa kama alikuwa ameshinda. Ndio. Una kila sababu ya kuwa mshindi. Haoni namna watu wanavyokushangilia? Sio tu watu. Angalia hata angani ndege wanavyofurahi kwa ajili yako. Wewe ni mshindi. Kisandu aliangalia angani kujihakikishia maneno ya mfalme Chipote. Hakika anga lilipendeza. Ndege wa kila aina walizunguka kwa furaha kufurahia burudani aliyokuwa ameitoa Kisandu. Ndege pia walikuwa wanafurahia. Mfalme Chipote alimtangaza rasmi Kisandu kwamba ndio mshindi, na kuanzia siku ile basi atahamia katika ngome yake kuchukua nafasi ya mzee Chundu. Watu walishangilia, walikuwa wanashangilia kuashiria wamependezwa na ushindi wa Kisandu. Chude hakukubali kabisa kirahisi. Chuki yake dhidi ya Kisandu iliongezeka na akajiapiza kwamba ni lazima ahakikishe anapoteza maisha ya Kisandu. Alijiapiza vile Chude. Alikuwa amejiapiza vile Chude. Bado alikuwa anatamani sana kuishi katika ngome ya kifalme, na lengo lake kuu alikuwa anatamani siku moja kuja kuwa mtawala wa Senguna. Hakupendezwa kabisa na namna ambavyo ukoo wa mfalme Chipote ulivyokuwa unapokezana madaraka. Alikuwa hajapendezwa vile. Nafasi pekee ya kupindua utawala wa mfalme Chipote ilikuwa ni hiyo ya kuingia kama mpiga mbila, lakini ikaota mbawa mara baada ya kijana Kisandu chaguo la mizimu ya Senguna kujitokeza na kuchukua nafasi yake. Ilikuwa ni kama ndoto kutokana na kuishi msituni hadi katika jumba la kifahari la mfalme. Alikuwa bado haamini. Alikuwa bado haamini Kisandu. Hakuwaza tena chakula kama ilivyokuwa msituni. Pale ilikuwa ni kujichagulia tu chakula ulichokuwa unataka tena muda wowote ule. Kisandu hakuvaa tena majani, akaletewa kila aina ya nguo aliyokuwa anahitaji. Kila kitu kilikuwepo. Maisha ndani ya ngome ya mfalme Chipote yalimvutia sana Kisandu, yakamfanya pia kupiga mbila kwa ustadi zaidi ili tu aweze kuendelea kuishi ndani ya ngome ile. Alizidi kuzidisha ustadi. Alikuwa anazidi kuzidisha ustadi ili aendelee kuishi mle. Kisandu alipendwa sana na kila mtu katika familia ile ya mfalme Chipote, na si tu mfalme mwenyewe, hata mke wake pamoja na mabinti zake pia mapacha Temo na Temi, wote walimpenda. Walimpenda sana Kisandu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Pete. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya Pete.